Sawa sawa, basi tushukuru hapo hapo. Tuna kwenye line tunaye advocate wakili Ndosi Kelvin kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, akiwakilisha mkoa wa Ubungo. Ndosi,
Naam.
habari za asubuhi, uko live kupitia Global TV Online, wakili msomi.
Habari ya asubuhi.
Salama sana. Tunapata changamoto kidogo ya kikatiba, tukasema tumconsult moja kati ya mawakili watu ambao wanashughulikia masuala haya ya kisheria. Tunauliza kuhusiana na mamlaka ya uteuzi kama ilivyofahamika kwamba mbunge ameteuliwa na rais, lakini uondolewaji wake bungeni una utaratibu zipi za kisheria kwa mbunge aliyeteuliwa?
Kikawaida haijalishi mbunge anapotolewa na kufanya nini, lazima kwanza anatoka katika chama fulani cha siasa. Kwa hiyo pale ambapo inakuwa wanachama wake umekoma katika chama alichokuwa ametoka kati anateuliwa, technically tayari anakuwa amepoteza sifa ya kuwa mbunge. Na lakini pia kuna swala zima la utovu wa maadili na mambo kama hayo.
Sasa tunaangalia swala la mbunge Humphrey Polepole kutoka bungeni na kuteuliwa kuwa balozi. Imestand kwenye nafasi ipi ya kisheria?
Usisahau kwamba yule alikuwa ni mbunge ambaye aliteuliwa,
Ndio?
na inawezekana pia akapata cheo kingine cha kuteuliwa. Hakuna tatizo kikatiba, kwa sababu hana jimbo ambalo alikuwa anasimamia.
Sasa hii inaathiri ubunge wake sasa. Yaani sasa kutokea hapo ubunge wake unakoma.
Tumekuwa na sera ya kwamba mtu asishike kofia mbili. Kwa mtizamo huo inatakiwa ikome, lakini hakuna sehemu ambayo inasema kwamba ukiteuliwa kuwa balozi basi ubunge wako automatically unakoma.
Sawa. Labda kama Nyota una swali.
Hapana, mimi nafikiri ameeleweka.
Asante, asante wakili msomi Ndosi.
Sawa, karibu sana.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana huo baba.
Ndio dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.